Jeshi kubwa. Hata katika mifupa mikavu linaweza likawa ni jeshi kubwa. Tumeona baadhi ya mifano kadhaa. Sasa leo ninatamani, tuliona siku ya Jumatatu, hivi leo ni juma ngapi? Ya Ijumaa, Jumatatu tulikuwa tumeanza kuona mfano wa Yusufu. Sasa leo nilitamani kwa sababu ya kipande hiki kilivyo, nisirudi kule kwa Yusufu, niende moja kwa moja kwenye hiki kipande cha tatu. Kwa kama unaandika mifano ya watu ambao waliyasemesha mazingira tofauti na kile ambacho mazingira yanasema, basi tuko kwenye mfano wa tatu. Tulikuwa tumeuona wa Esther, tukauona wa Esther kutoka kuwa yatima mpaka malkia, tukaona Yusufu kutoka kuwa mfungwa mpaka waziri mkuu. Leo ninatamani nikupe mwingine kitu kingine ambacho kitakusaidia. Kwa kama unaandika, andika: ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa utukufu wa Bwana. Ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa utukufu wa Bwana. Maneno haya yameandikwa kutoka kwenye kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 11. Na leo natamani niende taratibu ili usikose kitu, kwa sababu ujumbe huu umebeba message nzito sana kwa ajili yako, na natamani udake vizuri. Ukiwa na mahali penye utulivu, fanya hivyo ili uweze kudaka kile ambacho Mungu amekikusudia. Ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Injili ya Yohana 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4 ndiko kuliko na hiki ambacho tunatamani twende nacho siku hii ya leo. Injili ya Yohana 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Anasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana malhamu, akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Unaweza ukaona ushirikiano kati ya Mariamu na Lazaro ulikuwaje, na Mariamu na Martha. Hawa watu walikuwa ni dada zake Lazaro. Mstari wa 4 anasema, basi maumu, Kiswahili cha tafsiri yake, basi dada zake wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana. Maana yake Mariam na Martha wanamtumia Yesu ujumbe ya kwamba Bwana, yeye umpendaye hawezi. Unapata connection nyingine. Connection ya kwanza tunamwona Mariam aliyempaka Yesu mafuta, lakini Lazaro alikuwa na dada hawa wawili, Martha na Mariam. Lakini sentensi hii ya mstari wa 3 inatuonyesha kwamba Yesu alikuwa na rafiki ampendaye aliyekuwa anaitwa Lazaro. Kwa hiyo hii uko uwezekano wa kizazi hiki, tafsiri yake tungesema ni family friend, waliokuwa na urafiki, kwa wanamtumia ujumbe Yesu. Nikuongeze mstari wa 4. Na Yesu aliposikia akasema, ugonjwa huu sio wa mauti. Sasa ndio kichwa kidogo ambacho nimekitumia. Anasema ugonjwa huu sio wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili Bwana Mungu atukuzwe kwa huo. Nikuongeze na mstari wa 5. Anasema naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi waliposikia ya kwamba hawezi, akakaa huko siku mbili pale pale alipokuwapo. Sasa naweza ukaona amepelekewa ujumbe na ndugu zake Lazaro, ambao kwa tafsiri yetu tumeona ya kwamba Lazaro alikuwa ni mtu ama rafiki yake Yesu pamoja na hiyo familia. Ujumbe ulipofika, tulitegemea Yesu aupokee kwa namna chanya, kwa kuitikia kwenda kushughulikia tatizo la Lazaro. Lakini angalia kilichotokea. Yesu anasema ugonjwa huu si wa mauti, halafu anakaa siku mbili zaidi. Kuna maswali ya kujiuliza. Kwa nini kwa mtu ambaye alimpaka mafuta, ambaye ni family friend, na huyu mtu anayeumwa anampenda sana, ujumbe umemfikia, jibu analolitoa anasema ugonjwa huu si wa mauti, lakini anaongeza siku mbili zaidi, anakaa hapo.
Nikuongeze mstari wa ngapi? Hebu tuende mstari wa 6. Basi aliposikia kwamba hawezi akakaa hapo siku mbili pale pale alipokuwepo, kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitaka kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mti mchana hajikwai kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu, bali akienda usiku hujikwaa kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema haya, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Ukaona hiyo sentence, alichokuwa anamaanisha ni tofauti sana. Hebu nikuongeze mstari wa 12. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Walikuwa hawajaelewa anachosema. Lakini Yesu 13, Yesu alikuwa ananena habari za mauti yake, nao walidhani ya kuwa ananena habari za kulala usingizi. Sasa tunaweza tukazungumza vitu vingi sana huku, lakini vinaonyesha ya kwamba baada ya huo muda Lazaro alikuwa amekufa. Sasa leo ninatamani nikupe vitu vichache vitakavyokusaidia kukutengenezea kitu cha tofauti na cha kipekee ndani ya moyo wako. Lakini katika ajenda yetu ya kwamba usemeshe moyo wako ya kwamba hata mifupa mikavu yaweza kuwa jeshi kubwa. Hata katika mazingira yasiyokuwa na tumaini, yasiyoweza, Mungu anaweza akafanya kitu cha pekee na kitu cha tofauti. Sasa hebu tuende darasani kidogo. Kuna vitu ninatamani tuweze kutafakari tena asubuhi ya leo. Angalia, ugonjwa wowote kwenye familia ama kwenye maisha ya mtu yeyote, tungeweza kusema ni kama bonde lenye mifupa mikavu. Ni mahali pasipokuwa na matumaini. Nyingi sana, lakini zile zinazofanya pasiwe na utulivu, pasiwe na amani, pasiwe na ushwari. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini sana pale unapopitia vipindi vya ugonjwa. Inapotokea familia ama mwanafamilia amepata changamoto ya ugonjwa wowote, viko vitu vingi sana ambavyo unapaswa kuwa makini navyo. Angalia jambo la kwanza, anasema kila mtu huwa ni mshauri. Kila mtu atakuja kukushauri, hata kama wengine sio washauri, hawajasomea ushauri, lakini wataleta ushauri. Kila mtu huwa ni daktari. Kila mtu anajifanya anajua juu ya ugonjwa huo, na wengine wanaweza katumia nafasi hiyo kujinufaisha wenyewe. Nimekuwa nikizungumza mara nyingi sana, na hasa wanawake wengi ambao ni wajawazito wamekuwa wakibeba taarifa nyingi sana nje ya watu sahihi. Watu wengi akishakuwa na ujauzito wanakuja kukushauri vitu ambavyo ni hatarishi, vya kukuvunja moyo, vya kukukatisha tamaa, na saa zingine wanakuletea taarifa ngumu na nzito kwenye maisha ya kwako. Sio afya kila mtu kumpa sikio lako wakati wa changamoto ya ugonjwa. Si salama sana kumpa kila mtu taarifa za changamoto unayoipitia, hasa zile ambazo zinagusa kwa habari za afya ya kwako. Si sahihi sana. Vinginevyo awe ni mtu ambaye unajua amebeba jibu la kwako, amebeba kitu ambacho kitakusaidia wewe kuweza kupata msaada wa kile unachokihitaji. Lakini sio kila mtu. Wengine wanapokuwa wajawazito wameambiwa, bwana, mimba hii inawezekana ina changamoto hii, hasa unapomweleza juu ya maumivu na shida unazozipitia, akasema vitu kadha wa kadha. Vingine vikawa ni vitu vya kuhatarisha, vingine vikawa ni vitu vya kutishia, asijue ya kwamba anayezungumza naye ni mtu ambaye anahitaji faraja. Kwa ndio maana niko mahali hapa kukushauri mtu yeyote unayepitia changamoto ya kiafya, ya kiuchumi na chochote kile, usibebe taarifa zako kila mmoja akawa anazijua. Ni mbaya sana na ni hatari sana kwenye maisha ya kwako. Na nimekuambia wengine wanaweza katumia hiyo nafasi vibaya wakajikuta wanajinufaisha. Ndio maana wakati unapitia changamoto, sio afya kumshirikisha kila mtu. Hasa kizazi kipya, wengine ndo tunaweka matatizo yetu status, wengine unaweka na emoji za machozi. Huko ni kuonyesha udhaifu. Ngoja nirudie hiyo sentence. Huko ni kuonyesha udhaifu.
Yaani sio kila mtu kwenye maisha ya kwako anapaswa kujua mahali unapopitia. Ngoja nizungumze hii sentensi. Miongoni mwa mambo yanayoonyesha ukomavu wako, mtu mmoja aliwahi kunifundisha neno lilinisaidia. Akasema miongoni mwa jambo linaloweza kuonyesha ukomavu ni wakati unajisikia kuongea kitu halafu ukajizuia. Huo ni ukomavu. Ama ni wakati ambapo unapaswa kusema kitu halafu ukanyamaza. Huo ni ukomavu. Uwezo wa kujidhibiti, uwezo wa kufanya mambo saa zingine yasifanyike, yani usiseme kila kitu kwa sababu unajisikia kusema. No, kuna wakati kweli unajisikia kusema kitu ndani, lakini unajua sio mahali sahihi, sio muda sahihi, sio mtu sahihi, unanyamaza kimya. Kujidhibiti kuongea kwa namna hiyo ni ukomavu. Ningekuongezea kwa tafsiri nyingine, ningesema ukomavu ni wakati unapitia nyakati ngumu, alafu ukazibeba, ukasubiri kuzipeleka msalabani ama kumshirikisha mtu sahihi peke yake, si kila mtu. Huo nao ni ukomavu. Ukiona wewe unapita kwenye changamoto, unapita kwenye mambo magumu, unataka kumshirikisha kila mtu unayeonana naye, huo ni utoto. Ni neno gumu kidogo, lakini linabeba maana. Huo ni utoto, ni kuto kukomaa. Yaani kuna watu mpaka siri za chumbani ziko tayari kwa watu. Yaani akikutana mtu tu kila kitu ameshamwambia. No, sio sawa. Sio sawa. Na ndio maana nilikuwa nawaambia watu wa Ukonga jana, jifunze kuzitumia vizuri nyakati za kunyamaza. Mtu anayenyamaza anajifunza, lakini mtu anayenyamaza anahesabika na hekima. Mtu anayenyamaza anatunza heshima na utu wake. Lakini mtu anayeongea kila mahali na kila sehemu anapoteza heshima na utu wa kwake. Na unaweza ukapewa majina mengi sana, na hasa ikitokea kila ulichoongea hakina mashiko kimekosa ladha, kimekosa thamani, unapoteza heshima na thamani ya kwako. Kwa ni muhimu sana unapofungua mdomo kushirikisha mtu, na hasa kama ni changamoto, ukajua ninamshirikisha aina ya mtu gani. Huyu mtu ninayemshirikisha ana msaada gani? Ana kitu gani? Mathalani unaumwa, kumshirikisha daktari ni hekima. Unaumwa, kumshirikisha mtu wa kiroho ili aweze kukuombea ni hekima. Lakini unamshirikisha mtu anaishia tu kushirikishwa, hiyo haikusaidii, inakupunguzia heshima ya kwamba wewe kule mtaani wanasema ni friji lisilogandisha. Hilo ni tatizo, ni neno linaloonyesha kwamba umekosa heshima. Yako mambo mengi yanayosumbua watu katika maisha ya kila siku, yako mengi, lakini ugonjwa ni miongoni mwa mambo yanayotesa watu wengi sana. Na ndio maana ugonjwa ukiingia mahali, anasema mtu anakosa amani. Kama ni familia, familia inakosa utulivu na kila kitu kinaharibika. Kila tone la fedha linalopatikana linatumika ili kuokoa maisha ya huyo mgonjwa. Ndipo utakapoweza kuona namna ambavyo ugonjwa sio kitu chepesi sana. Lakini tukirudi kwenye somo tulilolisoma, anasema Lazaro sio tu kwamba aliumwa, sio kwamba alikuwa tu mgonjwa. Biblia inasema alikuwa amekufa. Ukisoma kule chini mistari mingine, akazikwa na amekaa kaburini siku 4. Na ndiyo ajenda tunayotamani tuende nayo kwenye hiki kipande. Mwili wake umeoza na unanuka. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio hatua aliyofikia Lazaro. Sio tu kwamba alikuwa anaumwa ama ni mgonjwa, amekufa, amezikwa, amekaa kaburini siku ya 4, mwili wake umeoza na unanuka. Kumbuka, mtu akiumwa tunapambana ili kuokoa maisha. Lengo ni nini? Asife. Lakini akishakufa huwa ndio mwisho wa uwezo wetu, mwisho wa akili zetu, mwisho wa kupambana kwetu. Kwa hiyo Lazaro alipokufa, dada zake na ndugu zake walijua ndio mwisho, walijua haiwezekani tena, walijua hakuna linalowezekana tena. Kwa mujibu wa somo tunaloendelea nalo Ukonga, ni mti uliokatwa. Kwa mujibu wa somo letu, ni mahali ambapo ni mifupa mikavu, hakuna tumaini wala hakuna uhai tena. Tungesoma kwa mujibu wa Zaburi ya 23, manake ni bonde la uvuli wa mauti, ni mahala ambapo hakuna kinachowezekana. Ndiyo maana hata Yesu alipokuja, alipofika, wanamwambia, alipofika kwa Martha na Mariam, wanamwambia ungekuwepo asingekufa. Ungekuwepo asingekufa. Maana yake unakuja sasa hivi ameshakufa, haisaidii tena.
Hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Hebu tusome hapo, turudi pale pale kwenye Injili ya Yohana 11, tuende sasa mstari wa 21. Nilijua huu mstari tutausoma baadaye, ndio maana nilishia pale juu. Anasema lakini hata sasa najua. Okay, ngoja nianzie mstari wa ngapi hapo? Nikianzia hapo kuna kitu nitakufelisha, hautakipata. Nianzie mstari wa 20. Basi Martha aliposikia ya kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Maana yake anaeleza ukomo wa kile ambacho wamefikia. Angalia, lakini hata sasa najua kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia 23, ndugu yako atafufuka. Umeona jibu la Yesu? Kule mwanzoni amesema ugonjwa huu sio mauti. Akakaa siku 4. Hapa anasema ndugu yako atafufuka. Kumbuka sisi ndo tunaelewa ya kwamba baadaye Lazaro alifufuka. Lakini wakati Martha anaambiwa lilikuwa ni jambo ambalo haliwezekani, na ndio maana angalia jibu lake mstari wa 24. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndiyo huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki haya? Akamwambia, naam Bwana, mimi ninasadiki ya kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Sasa nitaka uone hiyo picha kwamba Martha anapoambiwa habari za ufufuo haamini. Kwa nini? Akili zake zimefika mwisho. Akili yake imefika mahali ya kuona kutokuwezekana tena. Maana yake anamwambia Yesu, Lazaro ameshakufa, hakuna kinachoweza kufanyika kipya. Sasa hivi kama kuna ratiba nyingine za huduma, Yesu nenda. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka jibu la Yesu lilikuwa ugonjwa huu sio wa mauti. Ndio ujumbe uliorudi kwa Martha na Mariam. Ugonjwa huu sio wa mauti. Lakini anaendelea kumwambia Martha, ukiamini yote yanawezekana. Wakati Martha anaambiwa ugonjwa sio wa mauti na akiamini yote yanawezekana ikiwemo kufufuka, Martha anauona mwisho. Martha anaona kutokuwezekana. Martha anaona maisha ya Lazaro yamekwisha kufikia mwisho kabisa. Nataka uone tofauti. Wakati Martha anauona mwisho, haoni kuwezekana, anaona mwisho wa maisha ya Lazaro. Yesu anauona uhai, anauona uzima, anaona kuwezekana, anaona kuishi tena kwa Lazaro. Tulikuwa nasoma mahali fulani lenye kichwa kinachosema jifunze kujitazama kama Mungu akutazamavyo. Wakati watu wanakutazama kwa jicho lao, liko jicho ambalo Mungu anakutazama nalo. Nilipenda sentensi ya mtumishi Ndelwa ile siku ya Jumamosi. Akasema wakati Ibrahimu anaonwa kwa jinsi ya nje ni mzee, Mungu anamtazama kama kijana. Namna Mungu anavyokuona, namna Mungu akutazamavyo. Natamani hapa angalau tupate muda wa kutafakari. Unadhani Mungu anakuonaje kwenye hilo unalolipitia? Na wewe unajionaje? Watu wamekuonaje mahali ulipofika? Na Mungu anakuonaje? Ninazungumza na wale ambao hawana ajira. Ninazungumza na wale ambao mahusiano yamevunjika. Ninazungumza na ndoa inayopita mahali pagumu. Ninazungumza na watu ambao ni wagonjwa hospitali, madaktari wamenyosha mikono. Ninazungumza na watu waliotelekezwa na waume zao. Ninazungumza na watu ambao hawajafanikiwa kupata mtoto. Mungu anakutazamaje kwenye hilo na wewe unajitazamaje? Angalia, Martha aliuona mwisho, Yesu anauona mwanzo. Martha anaona haiwezekani, Yesu anaona kuwezekana. Martha anaona Lazaro hawezi kuishi tena, Yesu anamuona Lazaro anayeweza kuishi kutoka kwenye mwili uliozikwa siku 4, umeoza na unatoa harufu. Yesu bado anauona uhai. Wacha nikwambie mpenzi msikilizaji, la kwako hilo ni dogo, haliwezi likafananishwa na Lazaro aliyekuwa ameoza, ananuka na anatoa harufu. Yesu bado anatamka neno la ushindi, na ndio maana ni muhimu sana kwenye maisha yako ya kichangamoto kutunza kinywa chako kinatamka nini. Kile unachotamka ndicho unachokipanda. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, ndio maana unapokwenda mbele za Mungu ukiwa na shida ama pito kubwa na zito, usiende na uzoefu wako aliyokuwa nao Martha.
Usiende na kanuni zako, usiende na maneno ya watu, usiende na utaratibu wako. Nenda na kiu na imani na tumaini la kumwamini Yesu awezaye, kwamba anaweza akafanya katika kona hiyo. Hebu nikupe mstari utakusaidia. Twende kwenye kitabu cha Luka. Luka 5 mstari wa 5. Kuna kitu ambacho nataka ukione kwenye hiyo kona. Luka 5 mstari wa 5. Luka 5 mstari wa 5 anasema hivi. Sasa ili upate picha hii vizuri, nianzie mstari wa kwanza na winda wa 5. Ikawa makutano walipomsonga wakimsikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesarete. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Sasa wavuvi wanajua samaki wanavuliwa usiku, sio mchana. Mchana samaki anaona kuliko maelezo, na ndio maana usiku wanatoka ili kutafuta chakula na vitu vingine, mchana wanajificha. Sio mtaalamu sana, nitatafuta wavuvi wanipe shule hapa. Anasema kaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simioni, akamtaka kipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Kuna sayansi hapa, kuna mtu mmoja aliweza kuifafanua, mimi sikuwahi kuiwaza. Kwa nini chombo kiliingizwa ndani badala ya kitumia pale? Anasema kipindi hicho kulikuwa hakuna spika. Kwa hiyo Yesu alikuwa anatumia upepo ili upeleke mbali yale maneno anayoyasema. Kwa alipoingia baharini, maanake upepo unapovuma kuja pwani, yale maneno ya Yesu yakawa yanasambaa, yanaenda mbali zaidi. Hii ni sayansi kubwa sana. Lakini akiwa kwenye chombo cha Simioni. Sasa angalia mstari wa 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simioni, tweka mpaka kilindini, mshushe nyavu zenu, mvue samaki. Sasa angalia jibu la Simioni. Simioni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Simioni alikuwa sahihi, samaki wanavuliwa usiku. Yesu anamwambia atweke mpaka kilindini akashushe nyavu mchana. Simioni anasema sayansi ya uvuvi haiko hivyo mzee. Sasa hivi ni mchana, huwezi ukapata samaki. Samaki wanavuliwa usiku. Alafu anasema hivi, hiyo kazi unayotaka tuifanye sasa, tumeifanya usiku kucha, hatukufanikiwa kupata kitu. Tumetoka hata samaki wa mboga ya mchana hakuna. Tuko hapa tunajitia moyo ili usiku tuingie kazini tena. Anaendelea kusema Simioni. Anasema, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Ninapenda neno hilo. Lakini kwa neno lako nitazishusha hizo nyavu. Anasema ninachokwenda kufanya sifanyi kwa uzoefu wangu, sifanyi kwa kanuni zinavyosema, kwa sababu uzoefu unanikataza kwenda mchana kuvua. Ninajua siwezi kupata kitu. Kanuni inasema samaki hawawezi kupatikana mchana kwa sababu mchana wanajificha. Lakini pia hata kama mchana wanaona, wanakula, wanatafuta chakula, wataona hizo nyavu, hawawezi kuingia kirahisi kwenye nyavu. Lakini ninajua vitu vingi kuhusu uvuvi, ila kwa neno lako nitafanya. Kwa hiyo Petro aliweka kando uzoefu wake, kanuni zake na kila alichokijua, akasimamia neno la Yesu. Aliposimamia neno la Yesu, kuna kitu kilitokea. Akapata matokeo makubwa sana. Ngoja nikuongeze mistari kadhaa. Nikupeleke mstari wa ngapi? Okay, ngoja nikupeleke mstari wa 6 na wa 8. Basi walifanya hivyo, walipata samaki wengi sana. Hawa samaki waliopatikana ni nje na kanuni. Bahati mbaya sana, Wakristo wengi tunaamini maombi, lakini hatuamini kusikiwa kwa maombi yetu. Na ndio maana kuna watu ukiona kila unapopiga simu hitaji lako ni lile lile, tafsiri yake manake huna imani. Nimeongea neno gumu sana. Narudia tena, ukiona kuanzia Januari mpaka Disemba hitaji lako ni hilo hilo, hiyo maana yake hauna imani. Mwenye imani akishapiga simu, akiandika message, hata kama haijasomwa, anahamia upande mwingine kupokea alichokiomba kwamba Mungu amesikia. Sasa sisi tunadhani ukipiga mara nyingi simu, ukirudia rudia, basi ndo Mungu atasikia. Mungu akija kupima viwango vya imani ambako ndiko huwa anajibu, anajua huyu mtu hana imani. Kwa hiyo ukishapiga simu, ngoja niliweke vizuri niache kupiga simu. Ukishaliombea hilo jambo ukiwa nyumbani, jenga picha hii, kuamini ya kwamba nilichoomba Mungu amesikia. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia kusema jina la Bwana libarikiwe. Sasa angalia, Simioni alipoticha Yesu hakuanza kuwaza inakuwaje. Hiyo inakuwaje sio kazi yako.
Inafanyikaje? Sio kazi yako. Ukishaliombea jambo kwa imani, mwachie Mungu ashughulike nalo. Sasa angalia kilichotokea. Basi walifanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika, kitu ambacho ni kinyume na kanuni, kinyume na utaratibu, kinyume na uzoefu. Angalia mstari wa 7, wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Yaani kwa mujibu wa utaratibu walikosa samaki, hawakupata kitu, hawakupata hata samaki wa mboga wa mchana. Lakini Yesu alipokuja nje na kanuni na taratibu, wanapata samaki kiasi ambacho chombo kinataka kuzama. Japokuwa kule nyuma kuna siri yake ya kwamba kilichosababisha hawa samaki ni pamoja na chombo cha Simeoni kutumika kama sadaka. Huwa ninawaambia watu, kazi yako inaugusaje ufalme wa Mungu? Biashara yako inagusaje ufalme wa Mungu? Kampuni yako inaugusaje ufalme wa Mungu? Mtu mmoja ambaye mara zote huwa namtaja, alipoamua kuweka mkataba na Mungu, alikuwa anatoa fungu la 10, akatoa fungu la 40, anasema mpaka anakufa alikuwa anatoa fungu la 90, kinyume cha taratibu. Yaani wakati sisi tunapata shida kutoa fungu la 10, yeye alikuwa anatoa fungu la 90, anabakiwa na 10 yeye. Sasa hivi nikikwambia nenda hapo kwa Mangi kaulize kitu fulani utakikuta, lakini huyo mtu msingi wake ulikuwa ni sadaka. Kanuni ya kiroho, sio kanuni ya kimwili, ya kwamba unatumia ujanja mwingi sana, unajibana, unakuwa bahili, unachosikiliza. Yeye aliamua kwenda na kanuni ya kimungu. Unapopata changamoto huwa unafanyaje? Unaposikia maelekezo toka ndani mwako huwa unafanyaje juu ya kufanya kitu fulani? Simeoni anatufundisha kitu cha msingi sana sana. Anasema alipoambiwa na Kristo akavue samaki kinyume na kanuni, alipotii neno la Kristo alipata vitu vingi sana, alipata vitu vingi sana. Rudi kwenye ajenda yangu. Yesu anawaambia wale wajumbe waliotumwa na Martha na Mariam, ugonjwa huu sio wa mauti. Anakaa siku 4. Anapokuja siku ya 4, anakuja kwenye ule mji. Martha anamkimbilia, anaambia ameshakufa, ameshaondoka. Ambia Mariam, ukiamini yote yanawezekana. Anasema na mimi najua kabisa kwamba wewe unaweza kumwomba Mungu lolote, lakini Lazaro ameshakufa. Ungekuwepo asingalikufa. Natamani moyo wako uvuke mahali pa kanuni za kibinadamu. Hata tunapoenda kwenye maombi ya mchana wa leo, usiwaze kwa namna ya kibinadamu, waza kwa namna ya kimungu, kwamba Mungu anayeweza yote anaweza kufanya kitu kwako. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ndani yako ukisikia msukumo wa kutoa sadaka kama Petro alivyotoa chombo chake, namba yetu ni 0757 220 220, 0757 220 220. Tuna sadaka yako hapo, tuna uhakika kabisa.